Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamewataka viongozi watakaochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kuhakikisha wanashirikiana katika masuala ya maendeleo ili kuboresha huduma muhimu za kijamii. Wakazi hao pia wamesema ipo haja kwa viongozi hao kusimamia na kuondoa rushwa na ufisadi, hatua ambayo itasaidia kuleta maendeleo hapa nchini. Taarifa yake Gloria Matola inasomwa studio na Ben Mwanantala.
Pamoja na mambo mengine, wakazi hao wamesema ulinzi na usalama wa raia ni suala muhimu ambalo viongozi hao wanatakiwa kulisimamia, ikiwa ni pamoja na kuzuia mauaji ya vikongwe na albino, matukio ambayo yanaendelea kufanyika nchini.
Kama Watanzania. Watanzania tunahitaji ulinzi na usalama ulio bora ambao kwa muda mrefu umekuwa kama ukitelekezwa, kwa maana ya kwamba kumekuwa na majambazi walio wengi, kumekuwa na utovu wa nidhamu ambao kwa kweli tunaamini ya kwamba mgombea ameteuliwa na chama kwa ajili ya kugombea hiyo nafasi ataweza kuyamudu hayo. Pili, tunaamini ya kwamba ile hali ya wale watu ambao wanaua watu wenye ngozi, walemavu wa ngozi, albino, tunaamini ya kwamba hiyo hali ana uwezo wa kuweza kuikomesha. Lakini pia imekuwa ni tatizo kwa ajira kwa Watanzania walio wengi, hasa kwa vijana wanaomaliza vyuo vikuu. Wengi wamekuwa wako mitaani hawana ajira. Na
Star TV imezungumza na baadhi ya vijana ambao walimtaka rais ajaye aweze kusimamia suala zima la ajira kwa vijana pamoja na changamoto zinginezo zinazowakabili wakazi kote nchini.
Wamekomaa kisiasa kutokana na kwamba mchakato wao toka mwanzo mpaka mwisho, tulitegemea labda patatokea mpasuko wa kisiasa, makundi wameondoa makundi, sasa hivi wamerudi kwa kitu kimoja. Kwa maana hiyo hata wapinzani wanatakiwa waige mfano wa
Tunachoomba hali ibadilike, kwa sababu sasa hivi nchi yetu ishavurugika vurugika, ishakuwa mbaya. Vijana hakuna ajira yoyote tunayoipata, kila kiongozi anayoingia hali inakuwa mbaya tu.
Kama atapita rais wa CCM au chama upinzani, kinachotakiwa rais awe bora, azingatie raia wanaishi vipi, usalama wa raia, na kama hivi matukio kibao ya kijambazi, ulinzi wa kutosha, awe mchapakazi, azingatie watu ambao usiki wanafanya mambo ambayo sio, awe nao wakali.
Twaha Mngatwa ni mwanaharakati, amekitaka Chama cha Mapinduzi kujipanga katika kumnadi mgombea wao, huku pia akivishauri vyama vya upinzani kusimamisha mgombea anayekubalika ili kuwawezesha wananchi kumchagua rais wanayemwona anafaa katika utendaji.
Baadaye CCM bado wana shughuli kubwa, na tuko na sisi wapinzani, vyama vya upinzani vimejipanga, viko vizuri zaidi, havitosumbuliwa sema na mgombea wa aina fulani wa chama cha CCM. Yeyote angetoka pale angekuwa ndio mshindi. Bado vyama vya upinzani vina haki na vina uwezo wa kusimamisha mgombea wao, na wao siku ya mwisho wenye kuhukumu ni wananchi, si wana CCM. Kwa hiyo wasishangilie wakapitiliza, wajue kwamba na upinzani na sisi tutasimamisha wagombea ambao siku ya siku wananchi watawapigia kura na wanaweza wakashinda wakawa ndio viongozi wa nchi hii. Asante.
Wameyasema hayo katika mahojiano maalum na Star TV kuhusiana na hali ya kisiasa nchini, ambapo wanasiasa mbalimbali wamejitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, na wakati ambapo taifa likijiandaa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu.